Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kipchumba Murkomen ameonya kwamba serikali haitayumba kuhusu mashtaka ya ugaidi dhidi ya watu wanaohusika na uharibifu wa miundombinu muhimu na ofisi za serikali ikiwa ni pamoja na vituo vya polisi.
Waziri aliyekuwa kwenye ziara ya kampeni ya Jukwaa la Usalama eneo la North Rift mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu alisema kwamba uamuzi kuhusiana na kesi hizo utatolewa na mahakama pindi tu washukiwa watakapofikishwa mahakamani.
Mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu leo ulikuwa mwakilishi wa kikao cha kampeni ya Jukwaa la Usalama eneo la North Rift. Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen akitumia fursa hiyo kuendeleza utetezi wa serikali wa hatua ya kuwafungulia mashtaka ya ugaidi washukiwa walioteketeza mahakama ya Kikuyu na vituo vya polisi katika maeneo mbalimbali ya nchi.
They are defined to be terrorists because they have committed acts of terror. And if we find them attempt to do so, even in this city, we are going to charge them for what it is.
Murkomen pia alitoa changamoto kwa chama cha wanasheria humu nchini LSK kutoa lalama zake mahakamani badala ya kushambulia hadharani ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
And there is no court that admits a charge sheet that is defective. There must be a prima facie evidence that shows clearly that there was burning of courts, there was burning of shops, there was cases of stealing of guns.
Na baada ya mkutano wa usalama ilifichuliwa kwamba mji wa Eldoret umegeuka kuwa ngome ya uhalifu wanaowalaghai wa Kenya kwa ahadi ya kuwapa ajira na mipango ya kuendeleza masomo ughaibuni. Waziri pia alitoa onyo kwa baadhi ya wanasiasa mashuhuri aliodai wanatoa semi za uchochezi kwa lengo la kuwagawanya jamii.
Some of them attempted during the 25th June protest or attempted protest and the 7th of July. And they tried to bring goons from other counties, from Nakuru, from Laikipia, from Trans Nzoia, to come and try to cause chaos in this county.
Murkomen pia aliandamana na katibu wa idara ya uhamiaji Belio Kipsang, naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli na mrakibu wa eneo la Rift Valley Abdi Hassan na maafisa wengine wakuu wa usalama. Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen ameonya viongozi wanaotaka kugawanya wananchi wanaoishi katika kaunti ya Uasin Gishu katika misingi ya kikabila kwa manufaa yao ya kisiasa. Giverson Maina, Darubini, jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.